KASI Media. Wow.
Aristotle umepost video ya Uwoya akiwa na Mayele. Hebu tuelezee kidogo ukaribu wa Mayele na Uwoya na sofa alikuwa anaelekea wapi?
Ujue Mayele toka aje Yanga. Anakuambia mimi nimekaa na Mayele nimeongea naye. Mayele yes. Mayele anakuambiaje Aristotle? Mimi nimeona wasichana wengi mjini. Nimeona wasichana wengi sana hapa Tanzania. Wengi wamenitongoza, nimetongozwa mpaka nimechoka. Sijui unaelewa. Lakini mimi ndoto yangu ilikuwaga bro, mimi ndo nakwambia ukweli.
Tuendelee.
Ndoto yangu ilikuwaga ni Irene. Yaani siku zote nilikuwa niko Kongo lakini nikikaa nikimwona Irene Uwoya na meza mate. Leo nimefanikisha nini ndoto yangu, na sitaki kusikia chochote. Sitaki kusikia ushauri sijui wa timu, labda timu yangu ya mpira, sitaki kusikia ushauri labda wa nyumbani kwetu Kongo, sitaki kusikia chochote. Mimi ndio nimeamua kukaa. Sijui unanielewa ninachomaanisha? Na yuko serious. Yuko serious.
Yaani ni kwamba kuna mahusiano pale.
Ni kwamba
Yuko serious bro.
Mayele ana mahusiano na Irene.
So, kwani video hujaziona?
Sio.
Unajua nikiongea mnaona mimi na joke. Unajua mimi ndo nawaleteaga vitu vya ukweli.
Si mume wa mtu yule ana mtoto na mke.
Hiyo sio tatizo. Manara sio mume wa mtu, ana wake wangapi?
Kwa hiyo ina maana Uwoya ameingilia.
Wewe unajua dini la Mayele? Mayele ni Muislamu.
Mayele Mkristo.
Mimi ndo nakwambia Mayele ni Muislamu. Nisikilize mimi. Unanibishia mimi? Mayele ni Muislamu, ana uwezo kuwa na wanawake wawili watatu.
Aristotle
Na Irene kamsumbua sana. Yaani alikuwa amegoma kabisa. Anamwambia mimi sitaki maneno, huu mji una maneno mengi. Mayele akasema niachie mimi.
Hauoni kama mnaharibu vision yake ya mpira sasa?
Kivipi? Kwa hiyo ukishakuwa mwanamuziki hutakiwi kudate?
Tamfanya asiteteme tena.
Usifanye asiteteme.
Nataka niulize swali. Eh? Mimi nauliza swali. Ukiwa mchezaji wa mpira hutakiwi kudate?
Kwa kiwango fulani lakini anatakiwa.
Yes, anatakiwa yule sio Anisi bro. Anasimamisha kama wanaume wengine. Na akiona kitu kizuri ya Irene ni peace. Akiona kitu kizuri lazima akae.
Kwa upande wako umepitisha ile.
Wewe unafikiri Irene, wewe ushawahi kukutana na Irene face to face? Anakuja hapo utamuona.
We kama mtu wake wa karibu na Irene.
Nimelipitisha.
Umepitisha.
Nimelipitisha. Mayele kanyooka. Ana hela, ni star, ni mwanaume fulani flat, hana kitambi. Alafu ni mwanaume mwenye sio mropokaji, haongei sana, hapendi mitandao ya kijamii. Mayele kanyooka. Kwa hiyo pale hata nimemwambia Irene, tulia sasa. So unajua Irene ndio mapigo yake. Unasahau mwanaume wake aliyezaa naye.
Ndio maana.
Alikuwa mcheza mpira.
For sure.
Yaani naye alipofika akasema potelea pote.
Ndo star tena.
Katulia. Yaani ndio mambo yake. Wamekutana. Tukutane kwa Jux.
Haina no.